Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na response au kitu ambacho amerespond ALIKIBA, yani response ya ALIKIBA kuhusiana na Harmonize kuposti picha yake, yani kuposti picha wakiwa pamoja, ambapo picha hiyo bwana nimeshaielezea karibuni mara nne hivi kwamba situation ilikuwaje mpaka ikapelekea wawili hawa bwana kupiga picha ya pamoja, kama watu vile walivyodhania kwamba Harmonize aliposti kipindi ALIKIBA anakwenda Mwanza kwenda kuperform katika tour yake ya The Only One King, ambayo ni tour ambayo imekuja baada ya kuachia album yake ya The Only One King. So imekuja hii hapa The Only One King tour ambayo imeanza kule Mwanza. Wakati ALIKIBA anaenda Mwanza kwa ajili ya kwenda kuperform, Harmonize ndo aliposti hiyo picha ikimuonyesha yuko na ALIKIBA kwenye ndege. Watu wakahisi kwamba wako kwenye ndege at that time wanaelekea Mwanza, kwa hiyo watakuwa wote on stage, kitu ambacho hakikutokea katika stage usiku wa kuamkia leo. So posti ile bwana ni kwamba Harmonize aliposti kwa ajili ya kupromote tour ya ALIKIBA, na ni kitu ambacho watu wengi sana kimewashangaza. Lakini pia vile vile Mwijaku bwana ana zile za chini chini za ndani kuhusiana na hii situation, akasema kwamba ile picha haikupigwa kipindi ALIKIBA anaenda Mwanza, ile picha ilipigwa kipindi Harmonize na ALIKIBA wanarudi Tanzania kutoka kule Kenya Naivasha. Kwa hiyo watu bwana wakawa wamesha noti kwamba bwana issue ambayo imehappen bwana ni kwamba kumbe ile picha walipiga kipindi ALIKIBA wanatoka na Harmonize kule Naivasha, kwa sababu wote walipanda katika stage moja lakini siku tofauti tofauti katika tamasha la Afrovasha kule Kenya. So wakati wanarudi basi ndo akapiga picha hiyo, na Harmonize bwana ndo ameiposti jana. Kwa hiyo hakukuwa na uhusiano wowote kuhusiana na show ya Kiba na Harmonize kuwepo. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Harmonize tu alikuwa ana promote na kusihi mashabiki zake wahudhurie show ya ALIKIBA, yani kuonyesha kwamba kuna ushirikiano kati yao hao wawili, yani ALIKIBA pamoja na Harmonize. Sasa baada ya yote hayo kutokea bwana, kuna situation nyingine tena huku imekuja kuhappen, ambapo leo bwana ni kwamba kipindi ALIKIBA alipofika kule Mwanza alifanya mahojiano na baadhi ya media na akafunguka kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kuposti picha ile ya ALIKIBA akiwa naye katika ndege, ambapo yeye mwenyewe ALIKIBA amedai kwamba ile ni kitu cha kawaida wala hakihusiani na show, na ile picha imepostiwa na Harmonize kwa sababu Harmonize ni balozi mwenzie wa usafi jijini Dar es Salaam. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize pamoja na ALIKIBA walipewa nafasi ya kuwa mabalozi wa usafi jijini Dar es Salaam chini ya usimamizi wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla aliwapatia ubalozi wa usafi Harmonize pamoja na ALIKIBA, ambapo siku ya Jumamosi fulani hivi iliyotokea kule Dar es Salaam ni kwamba kulikuwa kuna usafi siku ya Jumamosi, and then siku ya jioni kukawa na show ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Bata la Da, ambayo ilikuwa imesimamiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla pamoja na Clouds Media Group, ambapo Harmonize na ALIKIBA waliperform pia. Na siku hiyo Harmonize alikuwa na show mbili, aliperform pale Leaders Club na pia aliperform Kawe kule Tanganyika Packers katika show ya EFM ambayo inafahamika kwa jina la Koma Concert. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen bwana kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuposti picha akiwa yuko na ALIKIBA. Sasa nataka hapo msikie ALIKIBA mwenyewe wakati ana explain au anaelezea kwa undani kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu tunamfahamu ALIKIBA sio mtu wa kuongea sana akaelezea na kuweka vitu wazi. Alikuwa analikwepa kwepa hilo swali, lakini still alitoa majibu ya swali hilo ambalo aliulizwa na waandishi wa habari pale Mwanza kabla ya kupanda stejini jioni hiyo ya, yani nazungumzia usiku wa kuamkia siku hii ya leo. So ALIKIBA bwana alizungumzia hiyo issue kidogo tu kwa ufupi kuhusiana na Harmonize Konde Boy, lakini safari hii hakumkataa kama vile alivyomkataa kule Kenya, kwa sababu Kenya pia aliulizwa kuhusiana na hiyo hiyo issue ya Harmonize, ambapo walimuuliza kwamba wewe na rafiki yako Harmonize wote mmepata nafasi ya kuperform katika tamasha la Afrovasha na wote mtapanda katika stage moja, unalizungumziaje hilo? Ambapo ALIKIBA akadai kwamba Harmonize sio rafiki yake wala hawana mazoea, walishaonana mara moja tu na wala hakumbuki kama walishawahi kuzungumza. Sasa hiyo ilikuwa ni Kenya, this time around ni Tanzania kule Mwanza. Hebu sikiliza ALIKIBA alichokijibu.
Eh?
So yeah.
Wengine watahisi labda balozi vipi,
Ya hapa ALIKIBA alikuwa ana explain.
balozi wa usafi. Watu wakaipenda sana ile picha. Haina uhusiano.
Balozi wa usafi mwenzangu ni Harmonize.
Yes.
Kaposti picha. Kwani kuna shida gani?
Haina uhusiano wote na show.
Sidhani, lakini nashukuru sana.
Ya.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amejibu ALIKIBA kuhusiana na hiyo issue, and then kama kawaida akahama hiyo mada akakumbusha tu mashabiki kwamba usiku wa leo atakiwasha kule Mwanza. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa ALIKIBA kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuposti picha yake yeye kule kuhusiana na Harmonize kuposti picha yake pamoja naye, yani wakiwa wamepiga picha pamoja. Sasa kuna comment hapa, kuna mtu hapa anaitwa Parde Konde Boy ameandika kwamba bwana, sasa hapo kuna problem gani? Amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Moha Mami amesema kwamba bwana, acheni kugombanisha. Kuna mtu mwingine anaitwa Bongo Chao amesema kwamba bwana, kiukweli ALIKIBA hajamkataa Harmonize. Huyu hapa anaitwa Camboy TZ amesema kwamba bwana, hakuna shida, hata mke wake ALIKIBA kaposti, kwani kuna shida gani? Amesema hivyo, yani ina maana kwamba hata mke wa ALIKIBA naye pia ameposti picha ya ALIKIBA na Harmonize. Hii issue ni mpya, itabidi tuifuatilie. Sijaona hii picha, ngoja niifuatilie kwa mke wa Kiba kule, tuone kama Bi Amina naye pia ameposti picha ya Harmonize pamoja na ALIKIBA. Kuna mwingine amesema kwamba kusema ukweli balozi mwenzake ni Harmonize kaposti picha, kwani kuna shida gani? Hicho ndo kitu ambacho exactly Kiba alichojibu. Huyu anaitwa Kamboy amekuja amejibu tena hivyo. Kuna mwingine kiukweli ALIKIBA endelea kupiga kazi brother. Amina Kiba amesema bwana sio rafiki yangu, afa akacheka sana. Kuna mwingine anasema bwana huyu anacharuka siku hizi. Kuna mwingine anasema jamani, DM ndo messenger au ameuliza hivyo. So ni kitu fulani hivi ambavyo watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation ya mtu mzima ALIKIBA kuzungumzia kuposti kwa picha ya Harmonize. Umi Ibn Jafar amesema kwamba bwana waandishi mnapenda sana kuchonganisha, mnatafuta Kiba alianzishe, mnajikuta manunda, mbona kajibu fresh tu. Huyu hapa anaitwa Wange Martha amesema kwamba bwana jamaa kamkana tena kabla ya jogoo kuwika. Da, bwana unyama sana. Yani amesema kwamba ni kama vile Petro alivyomkana Bwana Yesu kabla ya jogoo kuwika mara tatu. Hii ni mara ya pili Kiba kama vile amemkana tena, amemkataa Harmonize kwa namna moja au nyingine. Huyu hapa anaitwa Le Princess YZ amesema kwamba bwana asante Mungu, hajasema hamjui. Huyu anashukuru. Kuna mwingine hapa anaitwa Mbaya amesema kwamba Mbaya underscore anasema kwamba bwana maskini Harmonize anahangaika zake na kutafuta kiki mjini, wenzie wanapiga pesa. Kuna mtu anaitwa Hasani Kianzi anasema kwamba bwana kamkana tena leo, kesho atasema hakuwa na yeye kwenye ndege. Kuna mtu mwingine anasema bwana ALIKIBA na Petro ni mtu na mdogo wake. Huyu anaitwa Icon Luyo anasema kwamba bwana ALIKIBA na Petro ni mtu na mdogo wake, yani akawii kumkana mtu, yani kwa sababu alishawahi kumwalika Shilole, alipostiga afu akafuta, and then Shilole alivyotokea katika party akaenda kusema kule Clouds kwamba yeye hakumwalika Shilole, yani alimkana pale pale on the spot. And then juzi tena Kenya akamkana tena Harmonize kwamba sio rafiki yake na wala hawajawahi kuzungumza. So tunasikilizia huko mbeleni nini kitatokea kati yao. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is.